Tukiangazia masuala ya siasa, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua leo aliambatana na vinara wenzake kuendeleza misururu ya kampeni katika kaunti za Meru na Tharaka Nithi. Viongozi hao wamemshutumu naibu rais Kithure Kindiki pamoja na Rais William Ruto kwa kile ambacho wanadai ni kukosa kuwajibika serikalini, ikiwemo kushindwa kusuluhisha mizozo ya mara kwa mara ambayo imekuwa ikiendelea kati ya jamii za Meru na Isiolo. Tazama.
Ndio ya Maoka Maore, ndio ya Mithika Linturi. Mnajua chama yetu ni ya kusikiza nini?
Jitihada za kumuuza kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka zimeshika kasi katika kaunti ya Meru, ajenda kuu ya upinzani ikiwa kumuondoa Rais William Ruto madarakani mwaka wa 2027. Japokuwa Kindiki amekuwa akiendeleza misururu ya mikutano ya maendeleo Meru, vinara wa upinzani wakiongozwa na Rigathi Gachagua wanasema kwamba naibu rais Kithure Kindiki amefeli katika kusuluhisha changamoto zinazoikumba jamii ya Meru, ilhali alikuwa waziri wa usalama.
Na magaidi, kwa nini ukuji kusaidia watu ya nyumbani, unaenda kusaidia watu huko mbali? Unajua vile aliniambia? Ati wacha nisaidie watu ya rais kwanza, ndio alinipatia kazi.
Aidha, wanasisitiza kwamba jamii hii imeumizwa kwa muda mrefu, ikiwemo ukosefu wa usalama, mauzo duni ya zao la miraa pamoja na kuachwa nyuma kimaendeleo.
Tuko na shida hapa ya miraa. Wewe Soprano, ongea na Ruto na watoto wake wawachane na biashara ya miraa, wawachie wa Meru. Ruto na watoto yake wameingilia miraa, ndio tumepata shida.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka naye anasema njia bora ya kuuza zao la miraa ni kuimarisha uwanja wa ndege wa Isiolo International Airport ili zao hilo liweze kuuzwa moja kwa moja katika mataifa ya kigeni.
Soko ya Ulaya tuongee na wao waregeshe miraa kuwa a legal product ya nchi ya Kenya. Hii uchumi wa Maua na Meru unategemea sana miraa. Ni kweli si kweli?
Aidha, aliyekuwa mwanasheria mkuu Justin Muturi naye amemsuta Rais Ruto akidai kuwa amewatelekeza vijana.
Ruto anataka kuanzisha kupitia hiyo idara hawa National Intelligence Service NIS wako na mpango wa kuanzisha chama kama ile Ruto alikuwa anafanya akiwa kijana mdogo YK92, na itapitishiwa hii mambo ya nyota.
Naam, safi.